Kwa nini mpo Kahama wakati huu, Ferdinand Mtabula?
Well, benki ni sim banking, ndio promotion ama tunasema ndio ingizo la sasa kutoka benki ya CRDB, benki inayomjali na kumsikiliza nani? Mteja.
Mteja.
Yes, tukiwa katika muktadha huo, CRDB ikaona ni vema sasa tuipeleke mitaani.
Yes.
Tunaposema mitaani, twende mikoa yote ya Tanzania kwa maana ya zone wise, kwamba tulianza na Dar es Salaam ambao tunaita ni Eastern Zone, tukaenda Northern Zone kwa maana ya Arusha, kwa maana ya Moshi, tukatoka Moshi tukaja kanda ya Ziwa ambayo ndio tunaita nini? Lake Zone, na sasa tuko kanda ya Magharibi, kwa Kiingereza wanaita Western Zone. Kwa hiyo kanda ya Magharibi tumekuwa tukizunguka mikoa mbalimbali kwa maana ya Geita, kwa maana ya sasa tuko Kahama, tukiwa namaanisha Shinyanga, lakini tutatoka hapa na kwenda mbali zaidi. Umesema kwa nini Kahama?
Ndio.
Kwa nini Kahama? Kwa sababu moja, tumeona vibrant ile tunasema hamsha ya watu wa Kahama kwenye mitandao ya kijamii, kwenye matumizi ya huduma za kibenki. Kwa hiyo tukaona sisi kama CRDB twende pale tukawaeleze benki ya CRDB imekuja na nini sokoni.
Okay.
Labda kiufupi tu, promotion yetu ni nini? Benki ni sim banking. Hii ni promotion ya miezi 10.
Miezi 10.
Yes, miezi 10 ambayo ilianza toka Februari 4.
Okay.
Tuliamsha shangwe kubwa sana pale Mbagala Zakhem, tukiwa na lengo hasa kuambia wateja wetu kwamba yes, benki ya CRDB, benki inayomsikiliza mteja, imekuja na vitu vizuri kwa sasa. Vitu hivyo ni vipi? Ni kwamba wateja wetu ambao ndio watumiaji wa huduma za sim banking wanaweza wakashinda.
Ndio.
Tuna zawadi za magari, tuna magari 6. Magari matano ni Toyota Crown, lakini gari moja ambayo watapata grand winner mwezi Disemba, hii ni Vanguard.
Ah, nanchanganya hapa.
Yes.
Sasa nimeanza kukuelewa meneja, nimeanza kukuelewa. Naanza kuja kwa kweli.
Umeona eh?
Naam, tuendelee kaka.
Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili, tuna washindi zaidi ya shilingi milioni 350 kuanzia mwezi wa pili mpaka mwezi Disemba. Hizi zinashindaniwa na wateja wetu ambao ndio watumiaji wakubwa wa huduma za sim banking. Wateja hawa tunawapata kila wiki, tuna wateja 500. Kwa hiyo you can imagine, ama unaweza ukatafakari na kuona ni namna gani benki ya CRDB inaweza kuwajali watumiaji wa nini, wa sim banking. Hilo ni la pili.
Okay.
La tatu, mbali na hiyo, benki ya CRDB inakwenda kutoa zawadi za simu. Tuna simu zaidi ya 200 ambazo tunazitoa 5 kila wiki.
Simu janja hizo.
Yes, simu janja hiyo ni smartphone brand new Samsung.
Okay. Oh yeah.
Yes, nafikiri unaelewa Samsung namna inavyokwenda.
Tunaelewa kaka.
Yes. Kwa hiyo ni simu 200 ambazo watumiaji wetu wa huduma za sim banking wanaweza wakashinda, na tushaanza kuzitoa. Toka kampeni imeanza, tumeshaanza kutoa mpaka sasa zaidi ya wateja 30 wameweza kupata hizo simu kutoka maeneo mbalimbali. Tushapeleka Bukoba, tumepeleka Arusha, tumepeleka Dar es Salaam, tumepeleka Tanga na hivyo. Hiyo ni ya tatu.
Okay.
Lakini mbali na hiyo kuna zawadi zingine ndogo ndogo kama t-shirt, kama kanga, kama wheel covers za magari na vitu vingi ambao benki ya CRDB inaona kabisa kupitia hivi wateja wetu watahamasika na kuingia kutumia huduma za sim banking.
Okay.
Sasa huduma zetu zinapatikana katika njia zipi? Kuna njia ya simu janja kwa maana ya mobile app ama kwa njia ya USSD ama tunasema simu kitochi.
Okay.
Ukiwa na simu ya 23,000 unaweza ukapiga nyota 150 nyota 03 alama ya reli unaingia. Ama ukiwa umeenda mbali zaidi una simu janja, basi una download app yetu inaitwa ni sim banking mobile app ndani ya Play Store. Ukisha download hiyo unajiregister na kuendelea kupata huduma. Sim bank kama sim banking tunasema ndiyo ingizo jipya kwa sasa. Ndio kitu ambacho kitawafanya wateja wetu waweze kuifanya benki iwe mikononi mwao, kwamba wanaweza wakapata huduma za kibenki mbalimbali kupitia application ya sim banking au kupitia USSD ambao tunasema ni simu ya nini? Ya kitochi.
Kumekuwa na changamoto wakati mwingine inanionyesha nina kiasi fulani lakini siruhusiwi kutoa kiasi fulani. Kwa mfano, imeingia shilingi 70,000, naiona ipo nimewekewa na mwajiri wangu, lakini naambiwa nitoe shilingi 69. Wakati mwingine hata hii 69 inagoma. Mshawahi kukumbana na malalamiko namna hii?
Labda mimi nafikiri sawa sawa.
Ngoja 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 mwenyeji atupe majibu haya.
Kwanza nashukuru kwa swali kwa sababu mara nyingi tumekumbana nalo na wengine walikuwa wanasema kwamba benki ya CRDB bwana inakata, kila unapotoa inakata 5,000, kila unapotoa inakata 10,000.
Umeona?
Kumbe sio kwamba tunakata, ni kwamba kwenye akaunti pale kuna mambo mawili.
Okay.
Kuna wanakuambia kuna actual balance alafu anakuambia kuna variable balance. Maana yake kuna salio la kawaida na salio halisi na salio ambalo unaweza ukalichukua.
Kulitoa.
Benki za CRDB kwa mfano anaposema mtaalamu wangu pale zinategemeana. Kuna akaunti za zamani sana ambazo kiwango chake cha chini cha kutoa hela lazima ibaki shilingi elfu ngapi? 10,000. Yaani utatoa zote lakini akaunti ibaki na shilingi ngapi? Shilingi 10,000. Kwa kama ina 100,000 na 10,000 itakwambia bwana unaweza ukatoa 100,000 ila 10,000 inaning'inia inabaki pale. Kwa hiyo itaendelea kulinda nini? Akaunti yako. Zamani kwa tunasema inalinda kitabu. Sasa hivi tunasema inalinda akaunti yako kwa sababu mambo ya kitabu hayapo tena. Lakini kuna akaunti kama mfano za wakulima huwa salio lao linabaki na shilingi 3,000. Kwa hiyo kama shilingi 58,000 alafu anataka atoe shilingi 55,000, maana yake itamwambia kabisa 55 nachukua na zitabaki shilingi elfu ngapi?
3,000.
3,000. Kwa hawezi kutoa zote kwa maana akaunti yake ni lazima ibaki na kile kiwango cha chini cha shilingi ngapi? 3,000. Lakini tuna akaunti za kwa mfano kama Hodari account, wajasiriamali wadogo, zenyewe ukitoa inakwambia salio liliopo na unaweza kulichukua, zote zinafanana. Kwa maana akaunti hiyo sasa ukiwa na 100,000 unaruhusiwa kutoa mpaka ikabaki 0. Wale wajasiriamali wadogo wadogo, mama ntilie, tuna waimani bodaboda na wenyewe pale, kuna wenye maduka madogo madogo. Hatutaki wakwazwe sana kwenye nini kupata, kwa sababu anataka achukue hela zote, akachukue mzigo, baadaye afanye nini? Arudishe, afu tena aanze kuweka nini kwenye akaunti yake. Kwa unapoona nakwambia bado kiwango fulani, maana yake hiyo hela sio kwamba imepotea na wala sio imekatwa, bado ipo kwenye akaunti yako, isipokuwa kutokana na utaratibu wa zile akaunti za uendeshaji kuna kile kiwango cha chini kabisa cha kubaki kwenye akaunti. Nafikiri nimejibu swali lako.
Hapo hapo bi yake. Mzigo umebaki. Mimi sitaki kuwa nao. Nataka kubaki huko kwa sim banking. Inaelezwa kwamba kuna ka percentage kwa siku huwa kananyofolewa na CRDB. Kanakuwa kananyofolewa. Yaani kama nimeacha shilingi 30, kesho nikija nitakuta 29. Kesho kutwa nitakuta 28.
Ya, nafikiri kama nilivyokuambia tuna huduma nyingi sana. Yaani hizi akaunti za benki ziko zaidi ya 100. Yaani CRDB sisi akaunti zinazo ni nyingi mno. Na akaunti zetu tumezigawanya kulingana na makundi ya watu.
Kumbuka mmenikata na 10,000 ile inayobaki. Ila bado kale kaela kangu kingine ambako nimesema basi sawa.
Ndio maana nikasema kwa mfano makato ile 10,000 yako imebaki pale. Ni kweli kabisa kuna akaunti ambazo zina makato ya shilingi 1,500 kila mwezi. Ukiacha VAT, yani nakatwa shilingi 1,500 kila mwezi.
Mwezi.
Nasema ni gharama za mwezi.
Kila mwezi.
Kila mwezi nakatwa 1,500. Kwa kama uliacha 10,000 ni kweli utakuta na shilingi 8,500. Lakini hao ni wateja asilimia kubwa wa zamani miaka ya 2010 kurudi. Lakini baada ya 2010 na kwenda nini mpaka sasa watu wanajichagulia sasa kwamba mimi nataka akaunti ambayo haina makato ya nini? Makato ya mwezi. Kwa hiyo unajikuta yeye akaunti yake ya mkulima ule wa Ushetu nilikwambia Nyamelangano ana Fahari Kilimo account. Maana yake akaunti yake haikatwi hata shilingi moja kila mwezi.
Okay.
Sasa hivi tunafungua akaunti mtaani. Wanavyozunguka Mwime kule machimboni, wa bodaboda, mama ntilie, wote wanafungua zile akaunti. Zile akaunti zao hazina makato ya nini? Ya mwezi.
Mwezi, yeah.
Kwa hiyo yeye akiacha shilingi 3,000 yake akirudi hata baada ya miezi 6 atakuta shilingi 3,000. Ila akiacha kama 200,000 atakuta imeongezeka. Angalia hapo tofauti yake sasa.
Okay.
So unachukua naacha 10,000, acha zingine hata 100,000, 200,000. Tunaipa na riba ya asilimia 2 pale, kana panda 1.52. Kwa hiyo inaongezeka. Kwa hiyo ikifika tarehe 30 mwezi wa 6, tarehe 1 inadondoka nini? Gawio lako na wewe. Kwa hiyo sio kwamba benki kila siku inakata, vile benki inarudisha kwako. Hasa unapoacha hela ambayo kidogo ni kuanzia 100,000 na kuendelea. Kwa hiyo makato ya benki inategemea na mtu.
Okay.
Tumesema kwamba kuna akaunti ambazo hazina makato kabisa. Kwa mfano akaunti za watoto zile, tuna hizi hodari za wajasiriamali hazina makato yoyote, tuna akaunti za wakulima hazina makato yoyote. Kwa hiyo zile gharama za mwezi wao hawalipii, wanalipiwa na wengine ambao wana uwezo wa kuzungusha zile hela kwa wakati mmoja. Kumbuka vile vile tuna akaunti zile kubwa zile za wafanyabiashara, unakuta anabakiza 100,000 zinakatwa na shilingi 5,000 au 7,000.
Ndio.
Zile huwa ndo zinaenda kibiashara zaidi, lakini asilimia kubwa ya Tanzania wengi tumewapa zile akaunti ambazo zina makato ya mwezi ili waweze kwenda nazo. Ila nikwambie kingine, usije ukawa unakimbia makato ya mwezi. Kwa shilingi 1,500 yako ile, benki ya CRDB ikitokea umefariki wewe au mke wako, tunampa mkono wa pole kama rambirambi ya shilingi milioni 2.
Ndio. Ni sim banking kutoka CRDB Bank. Zawadi kibao ndugu zangu. Twende.
Wanasema mnyama ni mwingi.